إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فإن فتنة النساء من أعظم الفتن التي حذر منها الشرع لما فيها من خطر على الدين والأخلاق والقلوب، ولذلك وضع الإسلام أسباب الوقاية منها. قال الله جل وعلا: زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين، الآية. عباد الله، hakika fitna miongoni mwa fitna Allah subhanahu wa ta'ala alizomuumbia mwanadamu, miongoni mwa mitihani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameileta katika dunia hii ni pamoja na fitna ya wanawake. Ibadallah, hakika fitna ya wanawake ni miongoni mwa fitna iliyokuwa kubwa ambayo Uislamu umeitahadharisha fitna hiyo, ambayo fitna hiyo inaharibu dini, inaharibu tabia, inauharibu moyo. Kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaweka mikingamo, akaweka tahadhari namna gani tunavyoweza kusalimika na fitna hii. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala alipomuumba mwanadamu akaweka katika ghariza yake, katika maumbile yake kuwapenda wanawake. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala: zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin. Amepambiwa mwanadamu, amepambiwa mtu kuwa na mapenzi ya kupenda wanawake na watoto na mali. Wanawazuoni wanasema faqaddama Allahu an-nisaa ala baqiyati shahawat. Allah subhanahu wa ta'ala akatanguliza fitna, akatanguliza mapenzi ya wanawake kuliko kupenda vitu vingine. Ukiangalia aya imeanza kutaja zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisaa walbanin walqanatir almuqantarati min aldhahabi walfidda. Amepambiwa mwanadamu kuwa na mapenzi ya wanawake, wakatajwa wakiwa ni wa mwanzo, kadhalika wakatajwa watoto. Mtu amepambiwa kupenda watoto, watoto wakatajwa wakiwa ni wa pili, na mali zikatajwa sehemu ya tatu. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuliona hilo na kumuumba mwanadamu katika hali hiyo ya kuwa na mapenzi ya kupenda wanawake, ni maumbile ambayo sisi tumeumbwa kinyume na malaika. Malaika wamepewa akili, lakini wao hawakupewa shahawa, hawakupewa matamanio. Mwanadamu akapewa akili na vile vile akaumbiwa na matamanio, lakini Uislamu ukaziweka wiqaya, ukaweka zile njia ambazo ni za kujikinga kuweza kuingia katika fitna hii. Ayuha nasu ibadallah, miongoni mwa njia ya kwanza ambayo Uislamu umeiweka ni amri iliyokuja kwa wanawake kujistiri. Allah subhanahu wa ta'ala akielezea wanawake akisema, wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihin wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala akasema akimwambia Mtume, waambie wanawake waumini wayainamishe macho yao na wahifadhi tupu zao na wala wasidhihirishe mapambo yao isipokuwa yale yaliyodhihiri. Ibadallah, mapambo ya mwanamke wanawazuoni wanayagawanya sehemu mbili. Wanasema kuna azina al-asliya, kuna mapambo ya mwanamke ambayo ni mapambo ya asili, ule uzuri wake na ule muonekano wake ni pambo la asili la mwanamke. Na ndio maana baadhi ya wanazuoni, aljumhur, kundi kubwa la wanawazuoni wanaona kwamba uso ni sehemu ya pambo la mwanamke, wakaamrisha mwanamke afunike pambo lake la uso, kwa sababu sehemu ya kwanza ambayo mwanaume anavutiwa nayo ni usoni. Hili ni pambo la asili aliloumbiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ambalo mwanaume akiliona linamvutia, linamuita. Lakini kuna mapambo mengine ambayo ni ya ziada ambayo mwanamke anatakiwa yafiche, kama vile mwanamke akipaka hina au akapaka mapambo, akajipamba, akapaka wanja, shedo na vitu vinginevyo, akavaa bangili, akavaa cheni, vikuku, haya mapambo ni mapambo ya ziada ambayo na yenyewe yanatakiwa yafichwe. Wala yubdina zinatahunna, na wala wasidhihirishe mapambo yao, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala aliumba baina ya mwanamke na mwanaume almaghnatis albadaniya, sumaku za kimaumbile ambazo sumaku hizi zinamvuta kila mmoja kwa mwenzake. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala miongoni pia mwa yale aliyoyaweka ikiwa ni kinga ya kuingia katika fitna hii, Allah subhanahu wa ta'ala akaharamisha azina, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, msikurubie zina. Allah katika usulubu wa aya hakusema msizini, alisema msikurubie zina. Maana yake kuzini ni jambo baya zaidi, unaanza kuziwiwa kuikurubia, kuyafanya yale ambayo yatakuingiza katika zinaa, kama vile an-nadhar al-muharram, kama vile kutazama kwa haram, kama vile al-khalwatu al-ajnabi, kukaa faragha na mwanamke wa kando ambaye unaweza ukamuoa ukakaa naye faragha mwanamke huyu, labda ni sebuleni au chumbani au ofisini, ukakaa naye na hali ya kuwa milango imefungwa, Uislamu ukaharamisha, na mengineyo ambayo yanapelekea katika kuikurubia zina. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu, anasema Mtume, ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala ar-rijali min fitnati an-nisa, sijaacha, Mtume asema, sijaacha baada yangu mimi juu ya umma wangu fitna ambayo inawadhuru zaidi wanaume kuliko fitna ya wanawake. Hata mahangaiko tulionayo sisi wanaume, michakato mingi, mitikasi mingi tulionayo kwenye hii dunia, asilimia kubwa ni kuwaridhisha wanawake. Ibadallah, ikawa ni fitna iliyokuwa kubwa. Hakuna miongoni mwetu sisi ila shapata madhara kupitia mwanamke, imma ni dada yake, imma ni mkewe, imma ni shangazi yake, imma ni mama yake mdogo. Kuna madhara yashatokea imma katika familia yao kupitia ndugu zake ambao ni wanawake. Ibadallah, wanawazuoni, Mtume sallama katika hadithi nyingine ambayo ni hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna ad-dunya khulwatun khadira, hakika dunia Ni kijani kibichi yenye kupendeza, dunia ni nzuri inapendeza. Mtume akasema wa inna Allaha mustakhlifukum fiha liyanzuru madha ta'malun, Allah amekuwekeni katika hii dunia ili atazame yale mtakayoyafanya. Akasema Mtume, fattaqu dunya wattaqu nisaa, iogopeni dunia na waogopeni wanawake. Fa inna awwala fitnati bani Israila kanat fi nisaa, hakika fitna ya kwanza iliyowakumba Banu Israil ilikuwa ni kuhusu wanawake. Walifitiniwa Banu Israil kuhusiana na wanawake. Al-Imam Al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala alayhi anaeleza, Al-Imam Al-Qurtubi anasema inna an-nisaa habailu ash-shaytan wa fitnatuhunna ashaddu al-fitna 'ala ar-rijal, ashaddu al-fitan 'ala ar-rijal. Hakika fitna, hakika wanawake ni kamba za shaitani. Wanawake ni kamba ambazo shaitani anazitumia katika kuwasokota wanaume na kuwavuta katika batil. Akasema wa fitnatuhunna, na fitna zao hao wanawake, ashaddul fitani ala rijal, ni fitna kubwa juu ya wanaume. Fitna ya wanawake ni fitna iliyokuwa kubwa, ambayo fitna hii imewaangamiza waliokuwa wengi katika Waislamu. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama, amma ba'd. Ayuha an-nas ibadallah, Qur'ani na Sunna vimetaja mifano ya watu ambao waliopata mitihani ya wanawake, akiwemo Nabiyullah Yusuf alayhi salam. Kisa maarufa, sura nzima imeteremka ndani ya Qur'an ikielezea namna gani wanawake walivyomhangaisha Yusuf alayhi salatu wassalam, mpaka Yusuf akatamani kukaa jela, akatamani maisha ya gerezani, akaona kuwa ni bora kuliko maisha ya mtaani. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza asema, rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, ewe Mola wangu, gereza ni bora zaidi, ni bora zaidi gereza kuliko yale wanayoniitia mimi. Jela inapendeza kwangu mimi, bora nikakae jela kuliko mitihani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimpatia mitihani ya wanawake. Na hapa wanawazuoni wanaeleza, wanasema si kila mtu ambaye anaingia katika mtihani wa wanawake anakuwa mtu huyo amekusudia. Inaweza ikawa ni ibtilaa, ni mtihani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana haifai kuwa na shamata ukamsema vibaya na ukamwona mtu hafai yule ambaye aliyepata mtihani kama huu. Yawezekana na wewe ukiwa hai mtihani huu unaweza ukakukumba. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala aweze kukunusuru na fitna hii ya wanawake, ibadallah. Lakini vile vile Yusuf alayhi salatu wassalam, yako mambo ambayo yalipelekea fitna ile ikatokea, na hizi ni nasaha kwa watu ambao wameoa, watu wenye familia, wanatakiwa wahifadhi wake zao, wawahifadhi mabinti zao. Kuwa na uzembe na kutokuwa na wivu katika kumhifadhi mkeo au kumhifadhi binti yako ni sababu ya kuenea fitna za wanawake. Yusuf alayhi salam alikaa katika ile nyumba na mwanamke Mraatul Aziz, mwanamke wa bosi wa bwana mkubwa. Mwanamke yule kwa sababu aliishi na Yusuf muda mrefu, akayaona yale mazuri ya Yusuf alayhi salatu wassalam, akavutiwa na yule kijana Mpaka ikafikia hatua yule mwanamke akamtamani Yusuf alayhi salatu wassalam an nafsihi, kuliko nafsi yake Yusuf, kwa sababu Yusuf alikuwa ni nabii wa Allah, alihifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikatokea mwanamke yule, waghallaqat alabwaba waqalat hayta lak, akaifunga milango yote ya nyumba. Mwanamke yule aliwaifunga milango ya nyumba, akamwambia Yusuf, njoo, njoo chumbani. Yusuf akakataa, maadha Allah, innahu rabbi ahsana mathwaya, hakika mumeo ni bwana wangu mimi, amenilea vizuri, amenihudumia, aliniokota, alininunua baada ya kuwa mimi nimehifadhiwa katika kisima. Yusuf alayhi salam alitupwa na ndugu zake kisimani, akaokotwa na msafara, wakaenda kumuuza katika mji wa Misri, akanunuliwa Yusuf alayhi salatu wasalam, akalelewa, akapewa malezi yaliyokuwa mazuri, akakataa kufanya machafu na mtu ambaye, na mke wa mwanaume ambaye aliyemhifadhi akamlea vizuri kama mtoto wake. Lakini kilichotokea, mwanamke yule akaanza purukushani na Yusuf alayhi salam, ikawa wanakimbizana mpaka ikafikia hatua mwanamke yule anamvuta Yusuf aingie chumbani, akaichana kanzu yake kwa nyuma. Wakati wanakimbizana, wakakutana na mwanaume mlangoni. Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah anaeleza kisa hiki, anasema miongoni mwa mambo yaliyopelekea yule mwanamke awe na fitna zaidi kwa Yusuf alayhi salam, ghera ya mwanaume ilikuwa ni ndogo, wivu wa mwanaume ulikuwa ni mdogo. Akawa amemruhusu kijana aliyebalehe, kijana ambaye ana maumbile mazuri, ashinde na mkewe ndani, aishi na mke wake ndani, akashindwa kuzingatia mipaka ya kisheria. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, ikiwa ni miongoni mwa njia za kujikinga na fitna ya wanawake, anasema iyyakum wadkhula ala nisa, tahadharini na kuingia au kukaa sehemu zenye wanawake. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, araaita alhamwa, waonaje ewe Mtume mwanamke huyu akiwa ni shemeji? Mtume akasema alhamu almaut, shemeji ni kifo. Ibadallah, shemeji ni kifo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatahadharisha watu kukaa na kuchanganyika na wanawake ni jambo la haramu. Ikhtilatu ma'a nisa, kujichanganya na wanawake iwe ni katika sehemu yoyote, jambo hili ni haramu ndugu zangu Waislamu. Ni jambo linalopelekea mafsada, ni jambo linalopelekea kuamsha hisia zilizolala na fitna iliyolala. Mtume akaulizwa, waonaje mwanamke huyu akiwa ni shemeji ya Rasulullah? Mtume akasema shemeji ni kifo. Maana yake shemeji ni hatari zaidi. Leo kuna watu wangapi ambao wamezoeana na mashemeji zao, wanapeana mikono, wanataniana. Yawezekana wewe mwanaume unaishi na mdogo wako wa kiume, ameshabalehe, ni kijana mwenye nguvu, lakini unasafiri unamwacha na mkeo ndani, unamwacha huru yule kijana anataniana na shemeji yake. Wallahi, jambo hili ni jambo lenye kuleta madhara, ni jambo hatari ambalo Uislamu umelikemea. Ni watu wangapi ambao wanaishi na wadogo wa wake zao, wametengeneza mazoea, amuona yule mdogo wake mkewe ni kama vile mke wake. Wallahi, fitna zinatokea. Kuna baadhi ya familia ambazo mabinti wameshindwa kuolewa, kila mchumba anayekuja anazungushwa na shemeji mtu, kwa sababu shemeji kashampenda mdogo wa mke wake. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kusema uongo, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Lazima tuweke misingi madhubuti ya malezi katika nyumba zetu. Wako watu ambao marafiki zake, jamaa zake wanaweza wakaenda nyumbani kwake, anamuita mke wake, anamtambulisha, waifu au marafiki zangu hao, jamaa zangu tulisoma nao, tunafanya nao kazi. Mwanamke hana stara, yuko mbele ya marafiki zake. Hii dini na huu Uislamu mmeutoa wapi ndugu zangu Waislamu? Misingi hii mmeitoa wapi? Kwa nini huna ghera, huna wivu? Unamleta mkeo mbele ya jamaa, tena jamaa wenyewe wengine ni wahuni, ni watu wa wanawake. Unamtambulisha mkeo mbele ya watu, tena mwanamke hana stara. Mwingine anatoka out na mke wake, yuko na marafiki zake, anamwacha mkewe, amejichanganya na marafiki. Bwana baki hapa, mimi naenda sehemu. Bwana jamaa, shemeji yako huyu bwana, piga naye story kidogo. Huu ni ujinga, ni uduyuth. Huu ni uduyuth, ni watu wasiokuwa na wivu, na watu wa namna hii wanapata madhara makubwa katika familia zao. Madhara makubwa yanawakumba ndugu zangu. Uislamu umeweka mipaka ya kisheria. Lazima kuwe na ukuta mnene baina ya wanawake na wanaume. Kadhalika nasaha zangu ndugu zangu nyingine ni kwa wale ambao wamewaachia wake zao uhuru. Mwanamke anaenda atakako, anasafiri anavyotaka, anafanya kazi na kuchanganyika na mabosi na mabwana wakubwa atakavyo. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, suala la kazi kwa mwanamke ni dharura. Uislamu haujakataza mwanamke kufanya kazi moja kwa moja, lakini umeweka masharti na mazingira ambayo ni magumu wanawake wengi kuyaweza. Miongoni mwa masharti hayo, mwanamke anapotoka kufanya kazi awe katika stara ya kisheria. Sharti la kwanza. Sharti la pili, mwanamke anapotoka kufanya kazi awe ni mwenye kutekeleza ibada, asipitwe na swala, asipitwe na ibada zake kwa sababu ya kazi. Mwanamke anapoenda kufanya kazi, sharti la tatu, adamu al-ikhtilati ma'a ar-rijal, ni kutoa kuchanganyika na wanawake, wanaume al-ajanib, wanaume wa kando. Leo kuna wanaume wanaridhia mke wake ni secretary, yuko na bosi kwenye chumba kimoja, ofisi moja, wamejifungia na bosi. Mke wa fulani bwana, secretary wangu huyu, anashinda naye kuanzia asubuhi mpaka saa 11 jioni, ashakuwa kama mke wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an akiwaeleza wanawake, na maneno haya wanawake wengi na wanaume hawayapendi. Allah anasema waqarna fi buyutikun, kaeni enyi wanawake katika majumba yenu, wala tabarrajna tabarruj aljahiliyyati alula, na wala msitoke kama walivyokuwa wakitoka wanawake wa jahiliya, wakijiachia, wakijishaua. Waqimna as-salata wa atina az-zaka, simamisheni sala katika majumba yenu na toeni zaka. Wa atiina Allah wa rasula, na mtiini Allah na mtume wake. Leo wanawake ukiwaambia aya hizi wanakuletea maneno, sasa mume wangu akifa. Yani wao wanawaza mwanaume kufa, hawazi yeye kama anaweza akafa akiwa amemwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wanaume, kama una uwezo wa kuihudumia familia yako, una nguvu za kupambana, una Allah amekujalia uwezo, mwambie mkeo tulizana nyumbani. Fitna ni nyingi, hasa katika ulimwengu wa sasa, hasa katika dunia tulionayo leo. Wanawake wamekuwa ni fitna kubwa. Mwanamke kutoka ni hatari juu ya nafsi yake, juu ya dini yake, juu ya malezi yake. Fitna zimekuwa ni kama kuna dharura ya mwanamke kufanya kazi. Uislamu haukatazi kuwe na dharura ya kisheria na mipaka ya dini ichungwe, mwanamke awe na heshima. Ibadallah, katika jambo lingine ndugu zangu ambalo litatufanya sisi tuweze kuepukana na hizi fitna za wanawake, ya kwanza ni ghaddu albasar, Ni kuinamisha macho. Ukishatazama mara ya kwanza ile bila kukusudia, usirudishe macho. Mwingine anarudisha macho mpaka anawashtua marafiki zake waliokuwa hawajaona. Ndugu yangu, umeona kitu hicho? Ya akhi, unajiingiza kwenye fitna, unauchoma moyo wako mikuki, unautia moyo wako sumu kwa sababu ya an-nadhara al-muharrama, kwa sababu ya kutazama ambako ni haramu. Jambo lingine ni takwa Allah azza wa jalla fi nisa, ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuzingatia mipaka ya kisheria. Jambo lingine al-iktharu min ad-du'a, ni kukithirisha dua. Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na fitna ya wanawake. Lakini jambo lingine ambalo ni kubwa zaidi pia, almubadaratu biziwaj, ni kuharakia kuoa. Enyi mabarobaro ambao mnakimbia kimbia kuoa bila sababu za msingi, ambao mnasema bado tunajipanga miaka miwili, mitatu, minne, mitano, umri unaenda, umeshafikisha miaka 30, 35, bado unajipanga. Ndugu yangu, tunakwambia kwamba ingia katika jambo la ndoa, ni sababu ya kuhifadhika na fitna za wanawake. Ibadallah, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam akielezea jambo la kuoa, ya ma'shara shabab, enyi mkusanyiko wa vijana, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, yoyote mwenye uwezo wa mali, akawa na uwezo wa mahari, akawa na uwezo wa kawaida wa kumtunza mwanamke, aoe. Mtu una chumba, unaweza kupanga chumba, unapata riziki, mlo unapatikana kwa siku, unasubiri ujipange, una uwezo wa kulipa kodi ya chumba, unafanya kazi, mwisho wa mwezi unapata posho, unajisubiri eti mpaka ninunue magari, mpaka nijenge, mpaka niwe na viwanja. Yake ulimwengu wa sasa na fitna hizi, haya matamanio unayapeleka wapi? Matarajio makubwa ya dunia, malengo marefu ya vijana yamewapelekea vijana wengi wakawa wanaingia katika machafu. Wakati huo mtu anasema anajipanga, lakini ana msururu wa mabinti ambao anawahonga, anatuma matumizi, anasaidia sehemu fulani, anasomesha sehemu fulani, lakini ukimwambia ndugu yangu, mbona huowi? Ah, Sheikh bana, ndo najipanga panga, ndo bado natafuta tafuta Sheikh, sijaona. Unajua Sheikh, wanawake wenyewe wako wapi? Wanawake wenyewe wakuoa wako wapi? Wanawake wapo, tunakwambia wanawake wapo wa kuolewa. Na mabinti sasa hivi wa Kiislamu wanatamani sana ndoa, lakini sijui mtihani umewakumba wapi vijana. Wanaume wamekumbwa na mtihani gani? Kwa nini ndoa sasa hivi zimepungua? Lakini kwa nini watoto kwenye majumba wa zinaa wanaongezeka? Hii ni fitna ambayo tumeiingia ndugu zangu Waislamu. Almubadara bizawaj, harakieni kuoa enyi ndugu zangu Waislamu, ni katika mambo yatakayotuhifadhi sisi na fitna za wanawake. Na nikupeni bishara njema kwa wale ambao mnahofia kuoa. Allah subhanahu wa ta'ala, chukueni haya maneno ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anawapa bishara njema, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihim Allahu min fadlihi. Allah anasema akiwaambia mawalii, waozesheni wale wasiokuwa na wenza, wanaume wasiokuwa na wake waozesheni, na wale mabinti wasiokuwa na waume waozesheni. Mababa, wekeni masharti madogo kwenye ndoa, mahari zimekuwa ni kubwa, vijana wanakimbia. Haya mamilioni ya pesa mnayoyataja, vijana wanashindwa kuoa. Legezeni kamba. Kama una binti, tafuta kijana wa Kiislamu, mwambie mimi nataka nikupe binti yangu. Kama una uwezo msaidie hata mtaji. Mwambie kijana, mimi nataka nikuwezeshe binti yangu, nitakusapoti maisha. Kama umejenga, una nyumba mbili, una nyumba tatu, mwambie nakupa binti yangu, Utakaa nyumba hii hapa, chumba na sebule hii hapa, kaa mpaka utakapojipanga, utaendelea na maisha yako. Huu ndio Uislamu. Sasa waozesheni wale wasiokuwa na wake, lakini vile vile na watumwa miongoni mwenu. Allah akasema ikiwa wao ni mafakiri, ikiwa hawana uwezo, yughnihimullahu min fadlihi, Allah atawatosheleza katika fadhila zake. Allah atawatajirisha watu waliooa. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathatun haqqun ala Allahi anhum, watu wa aina tatu ni haki juu ya Allah kuwasaidia. Allah anawasaidia watu hawa. Miongoni mwa watu hao Mtume akataja annakihu yuridu al-afaf, ni yule mtu anayeoa akikusudia kujihifadhi na machafu. Allah subhanahu wa ta'ala anamruzuku katika riziki zake. Hakuna mtu aliyeoa akafa na njaa. Weka asbabu za kisheria, weka sababu ya riziki hata ndogo, huwezi kufa na njaa. Ibadallah, huwezi kufa na njaa. Allah subhanahu wa ta'ala atakusaidia katika jambo lako la kuoa, atakufanyia wepesi katika mambo ya ndoa. Lakini jambo lingine, ndugu zangu Waislamu, kwa wale ambao wana mke mmoja, muda mrefu umekaa naye mke huyo mpaka mmeshaanza kufanana. Ndugu zangu Waislamu, mabinti ni wengi wa Kiislamu leo hii. Mabinti wanakubali mathna, wanakubali thulatha, wanakubali rubaa. Ongezeni wanawake. Sisi tunajua ya kwamba usitudanganye, mwanamke mmoja hatoshi, mwanamke mmoja hatoshi, ndugu zangu Waislamu. Na kuna hikma kubwa ni kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala aliruhusu wanaume kuongeza mke zaidi ya mmoja. Fursa mnazo ndugu zangu, uwezo unao, nyumba unazo, unaogopa nini kuoa? Unaogopa mkeo atakupiga? Mkeo atakupiga? Hawezi kukupiga. Ule ni wivu tu wa muda mfupi, baadaye unaisha. Lakini tunawahusia wale ambao wanaooa mke zaidi ya mmoja wajitahidi kuwa ni waadilifu, na ndio maana wanawake wanachukia swala la mathna wa thulatha, kwa sababu baadhi ya wanaume wenzetu katika jambo hili wanaliingilia kwa jazba, wanawaumiza wake zao wakubwa, wanawatelekeza. Unapooa ndugu yangu Muislamu, lisome kwanza jambo la ndoa, zifuatilie darasa za ndoa, ujifunze mambo ya ndoa. Mke mkubwa unapomuongezea lazima umpende zaidi, umuonyeshe mapenzi, kwa sababu yule anaumia. Wakati wewe umeoa, mke mkubwa anapata maumivu, wakati wewe unapata raha kwa mke mdogo, yeye anahisi maumivu. Lazima umuonyeshe mapenzi, umuonyeshe upendo, umletee zawadi. Ndugu zangu Waislamu, wanawake ni wengi wa Kiislamu, wengine wanaingia kwenye fitna, wanaingia kwenye mitihani, wanaamua kujiachia. Anakwambia nimekaa muda mrefu sina wa kunioa. Lakini wanaume tupo, ndugu zangu, wale wenye fursa, wale ambao tuna fursa, tusiogope jambo hili.